Tunatarajia kutangaza kikosi chetu cha Tabora United, kikosi cha wachezaji 25. Hawa ni wachezaji wa nje ambao sisi tutawasajili wachezaji 12. Wachezaji hawa ni wa kimataifa na wachezaji 13 wa Tanzania. Zoezi hili linaendelea mpaka sasa hivi, tutakuja kuwajulisha kwamba ni nani na nani ambaye atakinukisha ndani ya klabu yetu ya Tabora United.
Pendo Lema, jana mmemtambulisha John Noble kutoka pale nchini Nigeria. Pengine ule usajili ndo tuseme ndo wa kwanza ama tayari mmeshakusanya vyuma vyote ambavyo mnatazamia kuvitambulisha?
Ule usajili ni wa kwanza, ndo tumeanza hivyo, ndo tumeanza na John Noble, raia wa Nigeria. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, tumeanza zoezi hilo na leo tunaendelea, na nitakuja tu kuambia kwamba ni nani na nani, kama nilivyokuambia kwamba atakinukisha ndani ya klabu yetu. Kwa hiyo tumeanza na goalkeeper na tutaendelea tena wachezaji wa ndani.
Kulikuwa na maelezo pia kwamba baadhi ya timu zilikuwa zinamuinda golikipa huyo na nyinyi Tabora United mkafanikiwa kunasa saini yake, ikiwemo Simba Dar es Salaam. Hebu tuambie vita ilikuwaje, Pendo Lema?
Sisi baada ya kutoka championship kupanda ligi kuu tulikuwa na mazungumzo na John Noble huyu takribani mwezi mzima tulikuwa na mazungumzo naye, na tukujua kwamba kuna moja ya timu kubwa hapa Tanzania ambayo naye alikuwa na mipango ya kumchukua, lakini sisi maskauti wetu walikuwa makini sana, walikuwa wanaenda bega kwa bega na John Noble kuna Nigeria, na wakaja yani ni kwamba vile walikuwa kama unamtembeza mtoto mdogo vile barabarani ili asiweze kugongwa na gari, ndio kama John Noble. Kwa hiyo sisi maskauti zetu ni kongole kwao, wako makini sana.
Pengine baada ya kumnasa sasa, uwezo wake ukoje? Wana Tabora United pia wanatamani kujua golikipa ambaye alikuwa anawindwa na miamba pia soka nchini Tanzania.
Mara baada ya kusajilia ama kutia wino ndani ya klabu yetu, leo ameanza mazoezi, na amini usiamini, mashabiki wengi sana walihudhuria katika mazoezi yetu katika uwanja ule wa Tabora Boys. Mashabiki walikuwa wengi sana, yani wale mashabiki walikuwa ni special kwa ajili ya kushuhudia, je, ni kweli John Noble amewasili hapa ama ni porojo tu? Kwa kweli hali ilikuwa ni nzuri, mashabiki walifurahi sana kwa kweli. Tumeona ubora wake John Noble. Kwa kweli ni golikipa mahiri sana, golikipa hatari sana, anadaka hadi michomo ile ya kina Osman Bey, yani anadaka hadi ile mikuki, amini usiamini, ni hatari sana.
Pengine baada ya kufanikiwa kumnasua katika mikono ya mnyama na kwenda kwenye mikono ya nyuki wa Tabora, hii inatoa taswira gani kwamba nyuki wa Tabora kifedha mko vizuri sana, Pendo Lema?
Sisi idara zote tuko vyema, kama nilivyokuambia, umahiri wa viongozi wetu, umahiri wa maskauti wetu, sisi tuko imara idara yote. Na sisi sio kwamba sisi tuna pesa nyingi, la hasha. Pesa, kila timu ina pesa, lakini je, uongozi uko imara kwenye masuala ya usajili? Kwa hiyo mimi nawasifu sana viongozi wangu wa Tabora United, wako vizuri katika nafasi hii. Kwa hiyo mimi nawaambia tu kwamba vilabu vingine wasiige, kwamba ni kwamba wakituiga sisi wataumia sana.
Pengine wito wako kwa mashabiki wa Tabora United kuelekea katika msimu ujao wa ligi kuu ya Tanzania bara, nini salamu ambazo unazituma, Pendo Lema?
Nawaambia tu kwamba ndo tumeanza, mashabiki wasiwe na hofu, wawe na imani na sisi, ndo tumeanza, tutawapa furaha ambao hawajawahi kupata tangu wameanza kushuhudia mtanange katika michuano ya ligi kuu hapa mjini Tabora. Kwa hiyo hii itakuwa ni kwamba ndio mara ya kwanza Tabora United wanawapa raha mashabiki wake, wanawapa raha. Hakika sisi tunawaambia kwamba watafurahi na hawatakuwa na hofu juu ya timu yao, wawe na amani tu na watuombee dua tuweze kufanya vyema katika mikiki mikiki ya NBC.